Na nitumie fursa hii kuwakaribisheni wanahabari. Tulikuwa nje ya burudani hii kwa takriban wiki mbili kupisha kalenda ya FIFA, lakini ligi kuu ya Vodacom ilirejea tena jana ambapo kulikuwa na mchezo mmoja kati ya Biashara United na Namungo FC. Lakini pia ligi hiyo itaendelea tena leo kwa michezo miwili ambapo JKT Tanzania watapambana na IF Sports Club, lakini pia kutakuwa na mchezo kati ya Kagera Sugar na Tanzania Prisons. Hiyo ni michezo ambayo itachezwa leo. Lakini kwa jijini Dar es Salaam basi burudani hiyo inarejea rasmi kesho. Na kikao hiki hapa ni cha kuelezea maandalizi ya mchezo huo ambao utachezwa kesho, kama alivyotangulia kusema mtangulizi wangu hapa kwamba mchezo huo utachezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu ni kati ya Ruvu Shooting na Young Sports Club ambao ni mchezo namba 279. Hapa mbele yenu kuna kocha msaidizi wa Ruvu Shooting Mr. Rajab Mohamed, lakini pia kuna nahodha wa timu hiyo Renatus Ambrose ambao watazungumzia maandalizi ya mchezo huu. Kwanza tuanze na coach. Unaenda kupambana na Young ambayo ipo nafasi ya pili ikiwa imecheza michezo 29 na wamefanikiwa kujizolea pointi 61. Wanapambana kuwania ubingwa. Wewe uko nafasi ya 10 ambapo hadi sasa umecheza michezo 30 ukiwa umejikusanyia alama 37. Unaweza ukauzungumziaje mchezo huu especially kwenye masuala ya maandalizi kiufundi?
Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika salama na kutufikisha hapa leo kwenye mkutano huu. Sisi tumejiandaa vizuri kutokana na mchezo huu. Tunawaheshimu Yanga, timu kongwe, wazoefu na wapo wanapambana kutaka kutafuta ubingwa, lakini sisi tumejiandaa vya kutosha ili tuweze kupata pointi tatu kwenye mchezo wa kesho.
Kocha amejiandaa vya kutosha kupata pointi 3 kwenye mchezo wa kesho. Tunakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari sasa. Karibu wanahabari ambaye atakuwa na swali, tunaomba asimame maeneo ya huku ili basi tuweze kupata sauti yake ikiwa anauliza swali kwa haraka haraka kidogo. Ukiwa na swali basi sogea huku, sogea hivi kidogo. Simama hapa. Karibu, sogea hivi, sogea.
Naitwa Sada Akida, natoka katika gazeti la Nipashe. Nataka niulize, kesho unaelekea kwenye mechi, lakini nataka tujue, je, kuna wachezaji majeruhi utawakosa ambao walikuwa kwenye first 11?
Ni kweli wapo wale first 11 ambao tutawakosa kwa mchezo wa kesho, na kuna wapo vile vile wenye kadi nyekundu ambao tutawakosa. Kuna Abdulrahman Musa ni majeruhi, kuna Renatus Kisase naye ni majeruhi, kuna beki wetu naye Juma Nyoso alipata kadi kule Mwanza tulipocheza, kwa hiyo tutamkosa vile na kipa wetu namba 1 Abdalla Rashid.
Swali la pili.
Naitwa Juma kutokea Kiss FM Radio. Kocha, nilikuwa na swali moja. Umezungumzia hapo kuna wachezaji ambao watakosekana, lakini mnakwenda kucheza na Yanga. Pengine mnaweza mkaathirika vipi kwa kosa watu kama kina Juma Nyoso ambao ni wazoefu wa mechi kubwa, lakini vile vile mipango yenu mikakati sasa ipo kwa namna gani kuhakikisha kwamba mnaweza kuweka sawa wachezaji wengine ambao wamezoea kucheza na wachezaji wenzao katika michezo mbalimbali?
Kwa kifupi kwamba wao ndio walikuwa first 11, lakini bado wapo wabadala wao ambao tumewaandaa vizuri, kwa hiyo watacheza kama wale waliopita. Hakuna tatizo lolote. Tunao wachezaji wengi watareplace nafasi zao.
Swali la mwisho kwa coach kabla hatujamkaribisha nahodha. Asante sana coach. Yes, kuna swali pale.
Asante sana.
Nimetoa maelekezo hivi kidogo, mtu anauliza swali basi awe huku tayari, tuokoe muda kidogo.
Naitwa Msabaha kutokea Wasafi Digital. Nia yangu ni kufahamu mnajiona mkitimiza malengo katika msimu huu kwa hali ya ligi ilivyo na mpaka sasa hivi kwenye msimamo ulipokaa, mnafikia malengo yenu ambayo mlijiwekea?
Mpaka sasa hivi bado tupo nyuma ya malengo yetu, lakini mpaka siku ya mwisho tunamaliza ligi naona tutamaliza katika malengo yetu katika top 5 tuliojiwekea.
Asante mwalimu, na labda sasa tumpishe nahodha naye tuweze kumsikia anasemaje.
Asante sana.
Takaa tu hapo mwalimu.
Hapa hapa.
Wewe njoo. Wanahabari, mbele yenu hapa kuna Renatus Ambrose ambaye ni nahodha wa Ruvu Shooting. Ana jambo la kuwaeleza hasa kuhusiana na maandalizi ya kikosi kwa maana ya wachezaji. Tumemsikia mwalimu ameelezea ambavyo ameiandaa timu yake, lakini kama wachezaji pia wana namna yao ya kujiandaa kuelekea mchezo. Nahodha, labda waeleze waandishi wa habari kama wachezaji wenyewe mmejiandaje kwenda kupambana na Yanga ambayo inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuweza kufika mahali hapa. Tumetoka kilomita ndefu sana mpaka kufika hapa. Pili, niende moja kwa moja kwenye ili swala la maandalizi. Kiukweli sisi tumejiandaa vizuri. Kuna kitu ambacho tumepewa kutoka kwa mwalimu wetu na hicho ndio tunatarajia kukitoa siku ile ya kesho pale uwanjani. Cha msingi ni kufuata tu yale maelekezo ambayo tumepewa na tunaamini kwamba tutayatekeleza vizuri kwa sababu tunakwenda kucheza na timu kubwa kongwe, ina wachezaji wazoefu ambao maprofessional wengine, lakini tunawaheshimu kwa sababu ni timu ambayo ipo muda mrefu na inaheshimika. Sisi tunawaheshimu Yanga, sisi tutakwenda na kitu chetu ili tukaoneshe kile cha kwetu ambacho tumepewa na walimu wetu kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho.
Ya, nahodha amejaribu kueleza vile walivyojiandaa, lakini inawezekana kuna jambo yeye hajaliweka sawa kama ambavyo nyie mnahitaji kufahamu. Ndio maana tunatoa nafasi kwenu kuuliza maswali. Maswali kwa nahodha. Nafasi ya maswali matatu kwa captain. Haya, bila shaka ameeleweka vizuri zaidi. Asanteni sana na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Asanteni sana, nashukuru.
Haya.
Naam, huo ulikuwa ni utangulizi kwa upande wa Ruvu Shooting, wao wakizungumza kwa maana ya benchi la ufundi pamoja na nahodha wakizungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo ambao tayari utapigwa hapo kesho saa 1 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Young Africans tayari ndo wanafika. Namuona kocha msaidizi ambaye ni kocha pia wa makipa Razack Siwa, lakini pia yupo na mmoja wa wachezaji ambaye ni kipa Ramadhan Kabwili. Nirejeshe kijiti tena kwake Karim Boimanda kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine, kwa maana Yanga tayari wameshafika, ili tuweze kujua wao wamejitayarisha vipi kuelekea mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Ruvu Shooting.
Asante sana. Mkutano unaendelea. Ulikuwa mapumziko kwa dakika moja hapo kujaribu kupishana tu, na naamini na nyie mko tayari kuendelea na kocha pamoja na nahodha wa Young Africans Sports Club. Mbele yenu kuna kocha wa makipa Razack Siwa ambaye atazungumzia maandalizi ya mchezo huu, lakini pia kuna nahodha msaidizi ambaye ni Ramadhani Kabwili ambaye pia naye atazungumza kwa upande sasa wa wachezaji. Kocha, karibu sana na unakwenda kukutana na Ruvu Shooting katika mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom, na utakumbuka kwamba tumekuwa nje ya michuano hii kwa kipindi cha takriban wiki mbili. Maandalizi yenu kuelekea mchezo huu na mechi zilizosalia yakoje? Lakini pia tutashukuru ukianza kuwaeleza wanahabari kama kuna wachezaji utawakosa katika mchezo wa kesho,
Nafikiri kwanza namshukuru Mungu kwa kutuamsha salama salamini na kufika hapa. Sisi mechi ya kesho tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri haya mapumziko ambayo tuliyapata sisi yametusaidia sana, sababu tumetengeneza game plan zetu ambazo tunajua tutafanya nini. So kwa sisi ametusaidia sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mechi ya kesho.
na kama kuna wachezaji utawakosa kesho.
Wako baadhi ya wachezaji ambao wana majeruhi, lakini hatuwezi jua mpaka hiyo jioni itakuwaje, bado wana train tu polepole, lakini tuna imani timu yote iko vizuri. Kama ni mmoja wawili, wengine wako vizuri, so tumejiandaa vizuri.
Haya, asante coach. Sasa ni wakati wa maswali kwa mwalimu, na Narejea tena, kama una swali basi jitahidi kuwa upande huu ili iwe rahisi kufika hapa na kuuliza swali lako. Nakaribisha maswali.
Coach, mimi na maswali mawili. Moja, shida ya ambayo imekuwa ikiwa wazi kwa klabu ya Yanga ni striking. Kwa namna gani mmeifanyia kazi katika kipindi hichi ambacho mmesema mmetulia, imewapa muda wa kufanya kazi, lakini pia Yanga ilianza na malengo ya kutoa ubingwa. Je, kimahesabu bado mnajiona mkitoa ubingwa?
Nafikiri huu ni mpira na chochote kinatokea. Kama tulivyoanza vizuri, baadaye ikawa kidogo tuna matatizo hapa na pale. Same, mpira hujaisha. So sisi tumejiandaa vizuri na kila kitu tumerekebisha. That is why ndo nimesema yale mapumziko sisi yametusaidia sana. So tumejipanga vizuri na watu tu wafike kwa wingi, wataona jinsi ambavyo tulivyojiandaa. Masabu bingwa bado yapo kwa sababu ligi bado inaendelea. Ligi haijaisha. Ama nani katangazwa bingwa? Hakuna. So mpira unaendelea, bado tunang'ang'ana mpaka mwisho.
Sawa, asante mwalimu. Swali la pili. Swali la pili. Asante mwalimu, utakuwa umeeleweka vizuri zaidi.
Asante.
Tubadilishane na nahodha hapo ili na yeye sisi wanahabari hawa wakazungumza na kila mchezaji pale kambini. Kwa hiyo uwepo wako hapa sasa tunaamini kwamba unawakilisha kile ambacho wachezaji wengine wangeweza kuzungumza kwa wanahabari ambao wao sasa wanachukua kile na kukifikisha kwa wapenzi wa soka na wapenzi wa klabu yako ya Young Africans Sports Club. Labda tu sasa zungumza nao, waeleze kama nyinyi wachezaji mmejiandaaje na mashabiki wa timu yenu watarajie nini kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama, na pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mazoezi kwa kipindi hichi cha ligi kusimama, na natumaini mchezo wetu wa Ruvu Shooting siku ya kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana, kwa sababu bado tuna malengo ya kwenda kuchukua ubingwa. Hatuko mbali sana na mtu ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo tunaiheshimu Ruvu Shooting, lakini sisi kama wachezaji bado hatujakata tamaa na morali yetu iko vizuri sana. Pia tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo wetu kesho dhidi ya Ruvu Shooting.
Karibuni wanahabari kwa maswali. Karibu, karibu, karibu ulize swali. Karibu ulize swali.
Tahadhari gani ambayo mtaingia nayo? Maana Ruvu Shooting wanatoka kupoteza mechi kwa magoli mengi dhidi ya Simba na wanakuja kucheza na nyinyi, wakati huo huo mkifahamu kuwa wakikutana na timu kubwa huwa hawachezi kwa kiwango kile ambacho wengi wanakitegemea, wanabadilika, wanacheza zaidi ya 100%.
Mi niweze kusema kama sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu sana Ruvu Shooting. Ukiangalia hata mchezo wa mwisho wa kwao tuliweza kucheza tukapata matokeo ya 2-1. Kwa hiyo sio matokeo ambayo ya kawaida sana. Pia tunaiheshimu Ruvu Shooting kwa sababu inafundishwa na kocha mzuri sana ambaye anaijua na kuifahamu Yanga vizuri. Lakini kesho sisi tutaingia na tahadhari kubwa ambayo tunahitaji pointi 3 na ni mchezo muhimu ili kuweza kukimbizana na ule mtu ambaye anaongoza ligi kwa sasa.
Swali. Swali jamani, maswali.
Kabwili, ina ugumu kiasi gani kukutana kama wachezaji, kukutana na mwalimu ambaye tayari ameshawahi kuwafundisha na anaifahamu Yanga kwa kiwango kikubwa?
Kila mwalimu nadhani ana mipango yake. Naamini kipindi kocha wa Ruvu Shooting alivyokuwepo Yanga alikuwa na mipango yake. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tuna kocha mwingine naye ana mipango yake. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni mchezo mzuri nadhani. Wao watakuja na mipango yao na sisi tutakuja na mipango ambayo mwalimu ambayo atatupa ili kuweza kuifanyia kazi na kuweza kupata pointi 3 siku ya kesho.
Swali la mwisho kabla hatujawaruhusu kurejea kambini. Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Asanteni sana na tunawatakia kila laheri katika maandalizi ya mchezo wa kesho.
Shukrani.
Na mkutano umemalizika namna hiyo, lakini bado kuna swala ambalo pengine bodi ya ligi wao watakuwa na ufafanuzi kidogo kuhusiana na kuelekea mechi hizi za mwisho. Mara kadhaa tumekuwa tukisikia malalamiko ya hapa na pale kuelekea mechi za kuamua, kwa maana ya kujua nani atashuka, nani atabaki, nani anawania ubingwa. Kumekuwa na matatizo ambayo pengine bodi ya ligi sasa tusikie kutoka kwao, wao wamejipangaje kuhusiana na kuelekea mechi hizo za mwisho, usimamizi utakuwaje na utaratibu mzima kuhakikisha yale mambo yanayozungumzwa basi hayasikiki tena ama hayajitokezi.
Kwanza tuseme kwamba bodi ya ligi imekuwa ikisimamia kikamilifu michezo yote kwa maana tunapata matokeo chanya ya kile ambacho tunatarajia kukipata, kwa maana ya mpira uchezwe katika hali ya kiushindani, uchezwe katika hali ambayo mshindi wa mchezo wote ule basi awe ni mshindi aliyetokana na ubora wa kikosi chake. Kumekuwa na maneno kwamba mechi za mwisho zimekuwa na mambo kadhaa ya nje ya uwanja, sio tu mwishoni kwamba ndio bodi ya ligi itarudi sasa kuongeza nguvu zaidi. Hii imekuwa toka mwanzo msimu unaanza, lakini maneno yakiwepo basi ni lazima uyafanyie kazi. Watu wakisema sana kwamba kuna hofu, kuna hofu, basi ni lazima uweke jicho la tatu pale kuhakikisha hiyo hofu inayotajwa inaondolewa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama ambavyo toka mwanzo msimu unaanza bodi ya ligi imekuwa ikituma wawakilishi wake kwenye kila mchezo kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha sheria za mchezo huo na kanuni za ligi zinafuatwa kikamilifu. Basi hivyo hivyo itaendelea katika michezo hii ya mwisho, lakini si dhambi kusema nguvu itaongezeka zaidi kwenye michezo hii kwa sababu ni michezo ya mwisho ambayo inatoa maamuzi. Michezo hii asilimia kubwa inatoa maamuzi aidha ya kutoa ubingwa au kujinusuru kutoshuka daraja. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuwa kwamba hii michezo tu yenyewe ina asili ya kutoa maamuzi, basi inashawishi pia kuongeza usimamizi kwenye kuiendesha. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu hapa ni kwamba usimamizi wa michezo hii utakuwa mkubwa na wa kiwango ambacho kinaendana na ligi yenyewe, kinaendana na situation itakavyokuwa. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu, watarajie kwamba matokeo ya mchezo wote yatatokana na ubora wa vikosi vinavyopambana. Aliyejiandaa vizuri atakwenda kupata ushindi, lakini kama hujajiandaa basi kupoteza mchezo inakuwa ni kama haki yako tu. Kwa hiyo mimi niseme mwisho kabisa kwamba kusiwe na hofu, hakuna haja ya kuwa na hofu, kuanzia kwa washabiki, viongozi wa timu, wachezaji, waamuzi, kwa sababu kila kitu kiko tayari, kiko vizuri na kwamba michezo hii itakuwa sawa na michezo iliyochezwa huko nyuma. Hakutokuwa na dalili zozote za kuonekana kuna watu wanaenda kuharibu ligi. Msimu uliopita mwishoni kulikuwa na maneno kama haya, hofu na nini, lakini bodi ya ligi ilitoa taarifa, na mara nyingi tumekuwa tukitoa tahadhari kwa sababu huo ndio wajibu wetu, kusimamia, kuhakikisha ligi inaendeshwa katika misingi ya uendeshaji ambayo ipo kikanuni na kwenye sheria za soka. Na hata sasa hivi tunaweza tukatumia nafasi hii pia kutoa tahadhari kwamba wale watu ambao wamekuwa wakijaribu au wakifikiria tu kwamba wanaweza wakafanya vitu ambavyo ni nje ya taratibu, nje ya kanuni, basi waachane na haya mawazo, kwa sababu hiyo nafasi haitokuwepo, na wakijaribu kufanya hivyo basi watakuwa wamejiingiza tu kwenye matatizo. Uangalizi uliopo ni mkubwa sana kiasi kwamba hakuna namna kuna mtu anaweza akajaribu kupenyeza chochote kile ambacho kinaenda kinyume na utaratibu na kikafanikiwa kufikia huko anakotaka yeye kifike. Kwa hiyo niwape tu tahadhari kwamba wenye mawazo hayo, wenye mipango hiyo waachane nayo, waandae timu zicheze. Washabiki wa soka ambao ni wengi zaidi wanatarajia kutazama burudani tu uwanjani na si mambo mengine yote tofauti na hayo ambayo yanatendeka pale kwenye dakika zile 90.